Tusimamishe tena kwa imani, tusimame kwa imani, tusonge mbele, maana umesema yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha, ataikamilisha, ataikamilisha. Kaikamilishe kazi iliyoanza mahali hapa, ikamilishe kazi iliyoanza ndani ya mioyo yetu. Kamilisha Bwana makusudi na mapenzi yako. Kamilisha Bwana ile safari ambayo tumeianza katika jina la Yesu. Kamilisha Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Wewe unatawala, wewe unaishi katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na tukufu, pokea heshima na shukrani, ni katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu sana. Haleluya. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa tuifurahie na kuishangilia. Liko jambo tena ambalo Bwana atakutusaidia leo tena, na ndio maana ameruhusu tuwepo majira kama haya mahali hapa. Kuwepo hapa kwako si ajali wala kukosea, wala kuwepo kwako sio ajali, ni mpango kabisa ambao Mungu ameukusudia kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya maombi, uamsho na kufunguliwa. Ndiyo ratiba yetu katika siku ya Jumanne, maombi, uamsho na kufunguliwa. Kwa kuwa leo ni siku ya maombi, maana yake tunapaswa kuomba, na kama tunapaswa kuomba, basi liko jambo ambalo linatupasa tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaandika ujumbe wetu, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa kama unaandika, andika ujumbe huo unasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Hebu nisome maandiko kadha wa kadha, alafu tuijadili hii hoja. Hii ilikuwa ni hoja ya Yesu akiwa na wanafunzi wake watatu ambao alikuwa amekwenda kuomba Gethsemane, kwenye bustani inaitwa Gethsemane. Na wakati Yesu anaenda kuomba kule, alikuwa kuna vitu anajisikia ambavyo havijakaa sawa, na akaona ili aweze kushinda lazima aende katika bustani ya maombi ili akamuombe Bwana. Na tunajiuliza mambo kadha wa kadha, au mimi najiuliza mambo kadha wa kadha. Kwa nini Yesu tu asingechagua tu sehemu yoyote akaomba? Aliamua kwenda mpaka bustani ya Eden, bustani ya Gethsemane. Ina maana kwamba ndiko mahala ambapo alikuwa ameweka utaratibu kwamba anapopatwa na jambo huwa anaenda pale ili aombe Mungu aweze kumsaidia. Kwa hiyo kumbe kwenda kanisani ni makusudi makamilifu ya Bwana. Kwa hiyo bustani ya Eden, bustani ya Gethsemane, maana yake ilikuwa leo yetu tungesema alienda kanisani, alienda kanisani kwake, alienda kanisani kwao, alienda mahala ambapo huwa anamwabudu Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika hapo akaomba, lakini hakwenda peke yake, alienda na rafiki zake watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Maandiko yanasema wawapo wawili au watatu wamekusanyika na wakapatana kwa ajili ya jina la Bwana, Mungu huwa anakuwa katikati yao. Kwa hiyo Mungu alikuwa katikati ya hili kusanyiko la Yesu pamoja na Petro pamoja na Yohana pamoja na Yakobo. Alikuwepo pale Mungu kwa ajili ya kuwasikia na kutatua shida zao. Nataka niseme kwamba Mungu yuko mahali hapa kutatua shida zetu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Stori hii imeandikwa na mitume au wanafunzi watatu. Stori hii imetumwa kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 26, nianzie hapo, alafu baadaye tutadavua hili neno ombeni msije mkaingia majaribuni. Ana maana gani Yesu?
Inawezekana wewe umelichukulia tofauti, basi na unashangaa, mbona jamani niliomba kabisa, alafu mbona bado nimeingia kwenye jaribu? Na wakati niliambiwa niombe nisije nikaingia kwenye jaribu. Mbona nimeomba kabisa, nimeomba kabisa kabisa, alafu nikajikuta nimeingia ndani ya jaribu. Kwa hiyo inawezekana imekuchanganya hii mahala fulani, au imemchanganya mwingine mahala fulani, au ulishakuulizwa mahala fulani kwamba hivi jamani, mbona mimi kabisa nimeomba, na wakati Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni, ikawa ni swali moja, mbona kabisa mimi naomba lakini mbona majaribu hayaachi kuja? Mbona mimi bado naenda kanisani lakini majaribu mbona hayaachi kuja? Mbona mimi nampenda Bwana kabisa lakini mbona majaribu hayaachi kuja? Jamani, mbona mimi kabisa, yani kwa habari ya kuomba najitahidi kabisa kuomba, lakini mbona majaribu hayaachi kuja? Kwa inawezekana kabisa ukawa unatatizika hapo kwa sababu hujaelewa lengo au nia haswa ya Bwana ilikuwa ni nini, ambayo leo natamani kila mmoja ujifunze kitu hiki kitakusaidia. Mimi kimenisaidia, kwa naamini na wewe pia kitakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Mathayo ile sura ya 26, Mathayo ile sura ya 26, ukisoma kuanzia mstari wa 36 hadi mstari ule wa 41. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Hebu sema kuhuzunika na kusononeka. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuomba ambapo unahuzunika au unasononeka? Unajua kuna wakati mwingine watu wanasema unapoenda mbele za Mungu usilalamike. Kwenye Biblia utaona kitabu cha Zaburi kinajaa malalamiko. Ni malalamiko. Daudi analalamika, anamwambia Bwana, anamwambia Bwana, maana anaifunua hali yake. Unajua Mungu anatujua. Hakuna namna ambavyo eti utajificha mbele za Mungu asijue. Mungu anatujua ndani nje, anajua kabisa. Kwa hiyo usijibanebane. Kama ni kulalamika, lalamika, anakuelewa, anakuelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapofanya hivyo maana yake ni hatua ya kusahihishwa. Lakini tunamuona Yesu akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Yaani maombi yake ilikuwa ni ya huzuni, ya huzuni. Unajua maombi ya huzuni ni yale maombi ya kuomboleza. Unamkuta mtu anaomboleza, huna maneno ya kusema, huna maneno ya kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu hapo ulipofika hauhitaji kujieleza sana, kwa sababu baba yako anajua. Kwa hiyo akaanza kuhuzunika, akasononeka. Lakini kwa nini? Kwa sababu mbele yake kuna aibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbele yake ilikuwepo aibu, kwa maana ya kwamba baada ya siku moja, baada ya siku tatu kuna aibu, atakamatwa. Kuna watu wamejipanga somewhere, kuna watu wamekaa somewhere wanamuotea Yesu, wanasema tumeshakulia rada, lazima tukukamate tu, fanya uwezavyo utakamata tu. Alafu katikati ya kundi la ambayo Yesu analifundisha kuna snitch mmoja anaitwa Yuda. Tayari ameshaenda kupatana majamaa kule, akaongea nao, akazungumza nao, na amewapanga vizuri kabisa, na wamepangika vizuri, na wakampa na senti, akampa na posho itakutokea puani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayaendagi kavukavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kwamba posho imetoka, lakini haikufua dafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu lengo lao, kuzimu ilikuwa imechungulia. Kuzimu ilipochungulia ikaona huyu mwamba huyu anatoboa. Na kama huyu mwamba anatoboa, na si tu kutoboa yeye, atatoboa na wote aliowaumba. Yaani si tu Yesu anatoboa, lakini atatoboa na wale aliowaumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Tujaribu mapema kumuua ili lengo lake lisitimie. Walikuwa wanampeleka katika lengo lake. Unaona shetani jinsi ambavyo sasa huwa anapiga chenga.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni. Hebu sema roho yangu ina huzuni. Kumbe kule kusononeka, kumbe ana huzuni ndani ya roho yake. Unaona, ana huzuni. Kwa hiyo kumbe kinachotoka sio tu yani ni kwa sababu ndani yake ana huzuni. Kwa hiyo anasononeka, anasononeka mbele za Bwana, yuko tu anagumia tu, yani anagumia, machozi anatoka, jasho linatoka, haoni mbele kama itakuwaje, anaona kana kwamba anakwenda kuaibika na kwenda kuharibikiwa, maisha yangu ndio yamekwisha kwisha. Na nakwambia hivi, ni kweli mwili unakuambia maisha yako yamekwisha, unakwenda kuharibika, unakwenda kuishia kabisa, ndio koma pointi. Lakini Mungu ana mpango mwingine katika hayo unayoyapitia, utafungulia ukurasa mpya. Na maandiko yanasema baadaye Yesu ukisoma pale ukaendelea, utaona baadaye Yesu aliingia kwenye ile kashkash, na ilikuwa kashkash sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuwaza, pamoja na kuomba kote, lakini mwanaume aliingia kwenye kashkash, ndio ambayo sasa huwa inatupa surprise. Mbona nimeomba? Mbona nimeomba? Watu wakaambia hujaomba wewe. Unajua hujaomba wewe ndio maana amekupata haya. Unajua nyinyi ni wavivu sana, hamuombaji. Yesu mwenyewe aliomba na alimpata. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi sio yamekupata, lakini baada ya kupata unachomokaje mikononi mwa shetani? Hiyo ndio point. Bwana Yesu asifiwe. Na ukichomoka mikononi mwa shetani, haui yule aliyeingia mikononi mwa shetani, unakuwa kitu kingine tofauti. Historia inabadilika. Nasema historia yako ikabadilike kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Aha, ule mstari wa 38, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi, bali kama utakavyo wewe. Unaona, maombi yake ni kikombe. Kikombe maana yake mateso, maana yake majaribu, maana yake kashikashi za maisha, maana yake ugumu wa maisha. Anaomba Bwana, naomba hiki kikombe kiniepuke, yani nipite, ni divert. Mungu anasema lazima upite hapa, yani kwenye aibu lazima upite. Na ndio maana Yesu aliaibika ili mimi nawe tusiaibike. Ndio lengo la kuaibika kwa Yesu. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna aliyeaibika, ina maana kuna ambao hawatakiwi waaibike. Ukiona kuna mtu ameumia, ujue kuna mtu au kuna watu hawatakiwi waumie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho Yesu ambacho alikifanya. Maandiko yasema akaanguka kifudifudi akaomba. Ule mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho ila, lakini mwili ni dhaifu. Hebu sema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, maana roho ila, mwili ni dhaifu. Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Sasa hili neno msiingie majaribuni anamaanisha kwamba uombe ili kwamba jaribu lililo mbele yako upite pembeni au uvushwe au iweje. Lakini Biblia ya Kiswahili yeye inaongelea msije mkaingia majaribuni. Leo tuangalie hilo neno kwa undani, kwa namna ya rohoni, kwamba anaposema msiingie majaribuni, mbona nimeomba lakini nimeingia kwenye jaribu la hasara ya biashara? Mbona nimeomba lakini nimeingia kwenye utata wa kazi ya Mungu? Mbona nimeomba kabisa, nimeomba kabisa na bado maisha yangu na bado mambo hayakwenda sawa sawa. Kwa nini? Hapo ndipo tunapotezaga imani kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hatujaelewa. Hatujaelewa kile ambacho Yesu anamaanisha.
Yesu kuna kitu ambacho alikuwa anamaanisha ambacho ni muhimu kuweza kukijua. Kwanza nataka ujue kwamba kila mtu ana siku au ana saa yake ya kujaribiwa. Kila mtu, kila mtu, kila mtu chochote anachofanya atapitishwa katika saa ya kujaribiwa, atapitia katika jaribu. Kwa hiyo unapoomba, Yesu anaposema msiingie katika jaribu, kwanza lazima ujue jaribu ni silaha kubwa ya shetani kutuangamiza. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani jaribu ni silaha kubwa ya shetani anayoitumia kuangamiza watoto wa Mungu. Lakini Mungu anapenda kuyatumia majaribu. Mungu anapenda kuyatumia majaribu kutupigisha hatua au kutukuza. Ila shetani anapoleta jaribu, analeta kama silaha au analitumia kama silaha ya kukuharibu kifikra, kimtazamo, kiimani, kihisia. Kwa sababu nikwambie jambo moja, unaweza ukawa wewe uko vizuri kabisa, comfortable kabisa, jambo baya likitokea una lose connection, una lose direction, hauwezi kufocus tena kwenye habari ya kuomba. Kama ulikuwa una jambo unafanya unaliacha, utaanza kutafakari yaliyotokea. Kwa hiyo habari ya mjini itakuwa yaliyotokea. Kwa hiyo tayari una lose direction. Maanake tayari sasa shetani anaanza kukufikirisha. Sasa logwa hilo jambo ambalo umepitia au limekuja kama jaribu, limesababishwa na mtu, akili yako inahama, inaanza kuangalia mtu, na inapoanza kuangalia yule mtu sasa kuna kisasi ndani yako, kuna kinyongo, unaanza kuwa na jazba, unaanza kuwa na hasira, unasema yani kabisa, yani kabisa. Na ndio pale mtu maneno huwa yanamtoka. Sasa ukumbuke, jaribu ni silaha kubwa ya shetani kutuharibu, kwamba anajua kabisa kuna muujiza uko mbele yako, anakutegeshea mguu ili ujikwae udondoke, alafu mwisho wa siku usifike kwenye lile kusudi. Siku zote ujue unapopita kwenye hard time, ina maana kuna promotion mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye mambo magumu ya kiuchumi, kiafya, kindoa, maana kuna promotion mbele. Ina maana kuna kitu ambacho adui amekichungulia, adui amekiona na akaona hakuna namna ambayo unaweza kumkwamisha huyu mtu, acha nipitishe, nilete jaribu. Na anapoleta jaribu, lengo lake ni kwamba akupige mweleka ili ushindwe kufika kule unakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ana saa yake ya kujaribiwa, hilo lazima ufahamu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 8. Waebrania sura ya 3 mstari wa 8 anasema, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kuasi, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Siku ya kujaribiwa katika jangwa. Biblia inasema Israeli walitoka Misri, wanasafiri, kituo chao ni nchi ya ahadi, nchi yenye kutiririka maziwa na asali. Lakini kabla hawajaifikia ile nchi ya ahadi, wanapita jangwa. Hapa katika jangwa Mungu huwa anaruhusu ujaribiwe, anaruhusu dhuruba itokee, anaruhusu upepo utokee. Mungu anawaambia hivi wana wa Israeli, anawaambia msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kuasi. Ina maana unapoona relax, relax, kwa sababu kuna kitu.
Lakini unapofanya moyo wako mgumu kama gumegume, ni kana kwamba huelewi, ni kana kwamba anapita mtu anakugusha, lakini wewe no, not reachable, hauelewi. Lakini mtu anakugusa anashindwa kukuelezea kwa sababu adui yako amekaa pembeni, anajua akianza kukuelezea akakusemesha atajua plani aliyonayo, anakugusha. Sasa anapokugusha, ndio maana utaona kwa mfano mkiwa kwenye issue, unapokuwa kwenye issue hivi, uko kwenye issue inaendelea, lakini na plan zero, alafu unakuta mtu mwingine anakupa kisigino tu, unaelewa, sema okay, napita huko, kumbe anakuambia wewe pita upande huu. Sasa kama huelewi, unafanya moyo wako mgumu sana, unachelewa. Sasa Wakristo wengi mioyoni migumu, wanachowaza wao tu, kwa nini Mungu umeruhusu haya? Sikiliza, lazima yatokee, lazima yaje. Sio hapo, sio swala kumuuliza kwa nini Mungu umeruhusu haya wakati mimi nakupenda kabisa, wakati kabisa Mungu mimi nakutumikia wewe, umeruhusu kabisa, umemwacha huyu kabisa darweshi huyu kabisa, yani umemwacha kabisa huyu anayemwabudu Baali kabisa, yani anakuja Mungu unamwacha tu. Mungu anasema sikiliza, lazima ujaribiwe unapokuwa katika jangwa, kwa sababu kuna kitu nataka nizalishe ndani yako ambacho kitawafanya hata adui zako wakikuona umekalia kiti ulichotakiwa kukalia wasiwe na question mark. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine watu tunapenda kuingia bila utambulisho. Mungu anataka uwe na utambulisho unapokaa mahala. Ndio maana Yesu huwezi kumquestion maswali ukamuuliza kwa nini umepewa jina lipitalo majina yote. Hivi unajua mbinguni leo kuna kikao kimekaa hivi, jamani, huyu mbona amependelewa? Amependelewa. Angalia shughuli, mtiti amepita mahala ambapo wengine hawezi kupita. Na hata anapokaa, ndio maana dunia nzima wanasema wastahili, malaika wanasema unastahili, wenye uzee 24 wanasema unastahili, wenye uhai wanne unastahili, makerubi na maserafi wanasema unastahili, na hakuna wa kubisha, hakuna wa kupinga, wala hajatokea mpaka kuzimu yenyewe inaogopa. Wanasema hiki chombo, hiki chombo. Ndio maana tunaona Yesu akiwa katika mikutano yao, maandiko yanasema pepo mchafu anapodhihirika anasema tunakujua u nani wewe mwana wa Mungu, umekuja isipokuwa tumekuja kututesa kabla ya msimu wetu, lakini tunakujua wewe u nani mtumishi wa Bwana, tunakujua u nani mwana wa Mungu. Maana yake lazima utengenezwe, uwe na jina kuzimu, uwe na jina mbinguni, na uwe na jina duniani, uwe na jina kwenye ukoo, uwe na jina kwenye familia, uwe na jina kwenye jamii, na uwe na jina mahali popote. Na kwa taarifa yako ukijitambua, yani kile kitendo kujitambua tu, unapojitambua wewe ni nani, yani ukajitambua wewe ni nani, unajua huwezi kupigana na mtu kama hujitambui wewe ni nani, kwa sababu lazima ujiwakilishe, lazima ujielezee, lazima uambie wewe ni nani, ili kwamba wapishe njia. Ziko mamlaka hata kupisha kama hajakujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. OMBENI msije mkaingia majaribuni. Ni tungo tata, inahitaji mekanizmu kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, tumeona Mungu anawaambia msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kuasi, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hebu sema siku ya kujaribiwa katika jangwa. Kila mtu ana siku ya kujaribiwa katika jangwa wakati unaenda wapi? Kanaani yako. Sasa usifanye moyo wako kuwa mgumu. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa kwanza na kuonyesha tu uthibitisho wa kimaandiko kwamba lazima upite kwenye jaribu. Ingawa Yesu amesema muombe msije mkaingia majaribuni, lakini lazima upite. Ina maana kuna kitu hapa kimechengeshwa ambacho lazima tukione, kwamba si tu unaomba nisiingie kwenye, Mungu epusha mbali. Mungu haepushi. Kwa nini? Kwa sababu lazima upite, na kuna mathematics za kimungu amecalculate tayari na ana jibu lake, amekaa naye amesubiri mahali. Si mtihani, ametunga mtihani. Unajua aliyetunga mtihani ana majibu tayari ya mtihani. Kwa hiyo siku wewe utakapokuwa mtihani anasaisha tu, kwa sababu ana majibu tayari. Mungu ana majibu ya kesho yako. Hata kama ungeomba leo haijatokea, Mungu anayo majibu ya maisha yako. Wewe kaa kama anavyotaka ukae, hukumu kama anavyotaka uhukumu, amua kama anavyotaka uamue. Kwenye majaribu kuna Kuamua sawasawa na akili zetu na kuna kuamua sawasawa na akili za Mungu. Kuna kutenda sawasawa na matakwa yetu na kuna kutenda sawasawa na matakwa ya Mungu. Ni vizuri ukae wakati Mungu anachowaza, na inakuwa ngumu kuitafuta kwa sababu nini? Kwa sababu kuna hali ndani yetu, unapokuwa umewekewa mguu mbele, umejikwaa, unajua kabisa huyu ndo amenifanya nijikwae, unasikia ile hali yako ndani inachemka, unasema lazima nimkomeshe. Ndio pale unamkuta mtu anamwenda mtu kwenye maombi, anahangaika na eti na mtu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sambaratisha huyu mtu. Asambaratike wapi? Akisambaratika huyo, maana yake kuna kiti hautakaa. Akisambaratika huyo, maana yake kuna position hautaipata. Na ndio maana lazima awepo ili uende. Mimi ndio maana wakati wote nasema majaribu yaje tu, kwa sababu ni ngazi, ni jiwe la kupanda niende ninakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani kuna wakati mwingine unajua watu tuliookoka hatujuagi tu. Yaani shetani akikutibua, anapokukanyaga, yeye anahisi anakupunguzia mwendo, kumbe anaitibua nyongo ya kiroho ili uanze kumtafuta Mungu sawa sawa na hekima za Mungu na maarifa ya Mungu. Alafu ukishakipata upepo unatulia. Na wewe unakuwa, hey, imekuwaje? Mungu asema tayari nishaweka alama yangu. Twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Hebu sema kawaida ya wanadamu. Anasema jaribu halikuwapata ninyi. Kama unaelewa sentensi, jaribu halikuwapata ninyi. Ina maana kwenye mtazamo wa Mungu haiti jaribu, ila kwenye mtazamo wa dunia yetu, lakini na watu wa kuzimu au watu wa kambe ya adui wanasema nimemkomesha, ila Mungu haiti jaribu. Ndio maana nasema hivi, ndio maana nasema lugha ya Mungu, unaona lugha ya ajabu sana. Anasema jaribu halikuwapata ninyi. Yaani Mungu hahesabu kama hicho ni kikwazo. Hahesabu. Eti kutokula chakula, kutokuvaa, kutokupeleka watoto shule, yeye haiti kama ni jaribu. Sasa jaribu hajawapata. Jaribu likikupata. Kuna jaribu likikupata unahama nchi. Sasa wewe bado upo. Alafu unasema nimejaribu. Sio jaribu. Anajaribu kuwaelezea, anajaribu kuwasaidia, anasema jaribu halikuwapata ninyi. Anasema isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Neno kawaida maana yake ni desturi. Maana yake ni vitu vya kawaida kwa watu wa njia hii. Ni vitu vya kawaida kwa watu ambao wameokoka, kwa watu wanaomcha Mungu, kwenye familia ya Mungu ni vitu vya kawaida. Sasa anajaribu kutusaidia kwamba usichukue kama hot cake. Ukaanza, hey, sasa itakuwa unapigia mjomba, hello. Relax. Anasema hivi, ni jambo la kawaida. Tunakosea pale tunapofanya kuwa hot cake. Kwa sababu hata adui yako anapoona umeshtuka, anapoona umepapalika, anasema nimemkomesha. Sasa ache aone ni kama chai ya mkono mmoja. Anachanganyikiwa. Anajiuliza, alikuwa pamoja na mimi huyu au ilikuwaje? Utajua mwenyewe kama nilikuwa pamoja na wewe au roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Anaendelea kusema, ila Mungu ni mwaminifu. Hebu sema Mungu ni mwaminifu. Neno hilo mwaminifu ndio maana tunaimba mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Mwokozi. Yaani ni mwaminifu, haijawahi kutokea Ni mwaminifu kwa maana ya kwamba hawezi kuacha hata nywele yako ikadondoka chini. Hawezi kuacha yani chochote ulichonacho unapopita kikaondoka. Ndio maana unamwona wale watatu katika nchi ya Babeli walipotupwa ndani ya moto, alikuwa mwaminifu kwao kuhakikisha hata suruali zao hazitoki na harufu ya moto. Nywele zao hazikubabuka, wametoka wakiwa fresh. Mpaka Nebukadneza akashangaa, hawa jamaa sio wa kawaida. Acha Nebukadneza baada ya kutupa kwenye moto aone una survive ndani ya moto, yaani moto upo na una survive. Alikuwa amekusudia shetani kwamba ndio mabegi urudishe mjini, kwamba ndio uishie hapa. Anakuona hauishii hapo, na anakuona zaidi sasa, yaani amekuongezea kitu cha ziada kwamba sio tu uko wewe, lakini uko na mtu mwingine ana sura ya mwana wa Mungu, yuko tayari kukupeleka hatua nyingine, yuko tayari kupata viwango vingine. Na hapo ndipo atashangaa Nebukadneza akasema, enyi watumishi wa Bwana tokeni. Alafu jamaa walipotoka wako simple tu, sema shalom, hawana wasiwasi, ameshamaliza biashara. Wao hawajamchukia Nebukadneza, hawajasema sasa tutatambua ni zamu yako, hawajasema hivyo. Nitakuonyesha hiyo baadaye, kitu gani kinachotokea unapoingia mtu anapokusukuma katika jambo gumu, alafu unakuwa na kinyongo na kisasi. Nini haswa? Kwa sababu majaribu yanapotokea, Mungu ana mpango na ana makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita uwezo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Ili muweze kustahimili, atafanya na mlango wa kutokea. Yaani kuna kamlango ambako adui hajui, Mungu atakafungua, alafu mtatokea kule ndani, alafu unatoka ukiwa uko fresh. Sasa kwa nini hautoki? Kwa sababu huko kule ndani unasema nikitoka hapa mtanitambua. Hautoki. Ndio maana kama muda mrefu ndani ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu mioyoni migumu, yaani yuko ndani ya tatizo lakini ana kinyongo, anasema lazima nimkomeshe mtu, lazima nitamkomesha, yaani simwachi, labda kama sio mimi. Sasa ukifanya hivyo, Mungu haoni sababu ya kufungua ule mlango utoke. Kwa hiyo utakuwa unaendelea ndani ya ile jaribu tu mpaka siku utakapobadilisha mtazamo wako na ukawa na nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha kwanza, kwa nini tuombe tusiingie majaribuni? Kwa nini tuombe? Mungu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake unapoomba unazuia ile roho ya adui kuingia ndani yako na kukujaza udhalimu au kukujaza moyo wa kisasi au kukujaza moyo usiofaa. Ndio maana muona Yesu baada ya kuwa ameomba, na maandiko yanasema alipotoka akakamatwa. Maandiko yanasema Petro akachukua upanga. Kwa nini? Alikuwa analijua hilo kwamba Petro, wewe kwa sababu haujaomba utaingia majaribuni. Maana yake nini? Wamekutengenezea racket wewe bila kujua, kwa unaingia kwenye tatizo la kumwaga damu, na hiyo damu uliyoimwaga, maandiko yanasema yeye amwagae damu ya mtu na yeye ya kwake itamwagwa na mtu. Unaona shida iko hapo sasa, kwamba shida sio kwamba umeingia ndani ya jaribu, kuna mpango, kuna mission, kwamba anaporuhusu ingia ndani ya jaribu ana mission, ni tricky. Ndio maana maandiko yanasema, Mtume akasema wala hatutakosa kuzijua fikra zake. Ana hila, kwa hiyo anakusukumia ndani ya jaribu, anajua jaribu halina uwezo wa kukuangamiza, ila kitakachozaliwa ukiwa ndani ya jaribu ndiyo kitakuangamiza, ndicho anachotafuta. Ndio maana sasa Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake nini? Kwamba unapoingia ndani ya jaribu, si jaribu hilo, lakini kitakachofanyika utakavyoreact ndani ya jaribu ndicho kitakacholeta jaribu kwenye maisha yako. Yesu anakamatwa, Petro anatoa upanga, Anamkata mtu sikio pia. Kimsingi sio sikio, alikuwa anakondoa shingo. Alafu Yesu anaokota. Wewe unaweza kuokota? Unaweza kuokota? Tulishakusamesha. Unaweza kabisa kuokota ukaliokota kabisa sikio. Yaani kabisa unajua kabisa huyu, afu ukaokota kipande cha mkate kimedondoka, analia mani. Sura sasa unachungulia kwenye dirisha kwa amekomeshwa. Malipo duniani. Haya hizo lugha za wahuni. Chana nazo hizo. Tunamkuta mtu naye ameokoka pale pale, malipo hapa hapa duniani. Hizo ni lugha za wahuni. Watu wa Mungu, watoto wa Mungu hawapaswi kuongea hizo. Watakiwa kumhurumia kwa sababu hakuwa yeye. Maana yake adui aliingia ndani yake. Maandiko yanasema waziwazi kwamba shetani alimuingia Yuda ili amsaliti Yesu. Sio Yuda fikra zake na akili zake, ni shetani. Wewe nguvu yako wewe sio na ndugu zako, hapana. Yaani vita yako wewe sio na mjomba wako, hapana. Vita yako wewe sio na binamu yako, hapana. Vita yako ni wewe na shetani, na sio wewe tu, ni Mungu aliye ndani yako anapambana. Maana yake shetani ameona Mungu ndani yako, anasema lazima nimkomeshe. Na mkomeshaje? Nakomesha kupitia watu. Kwa hiyo unajikuta wewe unaingia kwenye mgogoro na watu sio na maana, lakini vita si yetu. Maandiko yanasema vita si yenu. Simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowapigania leo. Na nikwambie kuna vita ikitokea sio ya kwako. Hamisha ufahamu na akili yako uone kwamba hii sio ya kwangu, hii ni ya mwanakondoo, na atatetea uenzi yake na hatetewi. Lakini inagharimu sana uelewa na ile stamina ya kiroho ya hali ya utu huwa inatulizwa na maombi, ambayo maombi sio unayoomba hapo, ulishayaomba. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, tulizeni mihemko yenu, ombeni. Mnapoomba kuna kapasiti fulani ya nguvu za Mungu itashuka juu yenu, alafu itatuliza mihemko. Na nikwambie hivi, Yesu alikuwa anaenda pale kuomba, alikuwa nusu mtu nusu Mungu. Kama unaelewa, yaani alikuwa nusu mtu nusu Mungu. Na kama angebaki kwenye nusu mtu, unajua mtu ana uwezo kutumia upako wa Mungu akapiga watu kabisa. Angalia watu ambao wana upako wanavyotumia. Unapoona wale watu kula majani, mtu anakula majani, unajiuliza, hali majani tena? Lakini anakula kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu huwa zina komandi. Yaani ni sawasawa unaendesha ndege. Wewe unaendesha ndege, manake ndio unaikomandi ndege iende, ndio unakomandi gari liende. Manake ukilipitisha kwenye mtaro ni wewe, sio gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mpaka hapo? Kwa sababu nataka baada ya hapa tuombe, na iwe ndiyo mila yako kwenye maisha yako. Omba usije ukaingia kwenye majaribu, lakini usiomba ukiwa na mtazamo kwamba nimuombe Mungu majaribu yakija litokee jambo la kutuliza dhuruba. Maana yake ninapoingia ndani ya jaribu, kwanza hili sio jaribu, na pia Mungu anakusudi na hapa na ni mwaminifu na atafungua mlango wa kutokea. Lakini pia shetani ana karakta zake kwamba anataka niingize hapa ili kwamba nifungue moyo wangu nianze kuzungumza hovyo hovyo, nianze kufanya vitu vya hovyo hovyo, alafu baadaye ninangwe, baadaye natoka ndani ya jaribu na jeraha la jaribu. Na hauwezi kupita hapo kama shule ya maombi haijafanyika. Kuna shule, na ndio maana shetani kwa nini hataki watu waombe? Anajua katika kuomba kuna vitu vingi Mungu anavinimize, anavituliza. Unapoomba rekapasha. Jaribu kuwaza, Yesu anaomba, anavunja mapenzi yake. Yalikuwa ni maombi ya kuvunja ule utu, ubinadamu, alafu kabaki Mungu. Kwa sababu Mungu, unajua baba au mama hawezi, mama mwenye akili timamu hata kama mwanae amekosea. Ndio maana mkuta kabisa huyu mama kabisa mwanae mwizi, jambazi kabisa, anatupwa jela. Huyu mama kabisa, jamani baba, jamani, naombeni msaidie mwanangu, jamani, mwanangu, jamani. Mwanao ni mwizi, anasema ni sawa, lakini naombeni jamani, mwanangu, jamani. Maana yake ana uchungu na mtoto. Ndivyo alivyo Mungu. Wewe unafikiri wakati Yesu anapigwa mijeledi alikuwa haya, lakini anahurumia, sema okay, Hawajui walitendalo, lakini na kusudi na wao. Ila angekuwa ana utu, ule ubinadamu, ule uwana wa Adamu, hey, pangechimbika pale. Ila alipoenda kwenye bustani ya Gethsemane aliminimize ule utu. Ndio watu wanamshangaa. Hivi unajua Petro alimshangaa? Petro alimshangaa sana. Akasema jamaa hawa kabisa anakukamata na kutia aibu mbele za wanafunzi wako, alafu tunasema turudisha upanga wako halali. Akasema nimesikuelewa. Na inawezekana maana alimkana mara tatu. Akasema okay, pambana mwenyewe. Sasa sisi tukusaidie. Ukasema eti tuache, basi pambana. Lakini ndani yake kuna spirit ya Mungu inafuatilia, lakini hawezi kuminimize. Hawezi kuzuia ile hali ya kusema huyu simjui. Kwa nini? Kwa sababu kuna kale kajeuri ndani yake, akasema sasa alitaka mwenyewe. Alitaka mwenyewe hata akomeshe. Ni wangapi uliwaona wamepitia kwenye mambo akasema acha apigwe mwenyewe, sasa alitaka mwenyewe. Na wewe kabisa ni mtu wa Mungu kabisa, unasema hivyo. Hapo kuna shida. Maana yake ule ubinadamu haujashughulikiwa bado. Anasema acha akomeshe. Sasa tuombe leo tusiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Tena tuombe leo kwamba Mungu atusaidie tusiingie majaribuni. Anapoongea majaribuni haimaanishi kwamba majaribu isije, lakini kuna ambacho shetani anataka ndani ya jaribu na kuna ambacho Mungu anakitaka ndani ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Anasema hivi: usiogope mambo yatakayokupata. Hebu sema sitaogopa mambo yatakayokupata. Yaani Mungu anasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Nisiogope. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Kuna mambo yatakupata tu. Uwe unaomba mpaka njua anatoka mdomoni, yatakupata tu. Iwe umeshuka, umezaliwa bila mwanaume, yani na mwanamke, yatakupata tu. Yaani hauko special kiasi ambacho hayatakupata. Kwa hiyo usishangae wala usimshangae mtu yamempata. Ni kawaida. Ni kawaida. Wale rafiki zake Ayubu hawakuwa wanaelewa hilo somo. Na ndio maana walimshangaa Ayubu. Na hata mkewe Ayubu hakuwa anajua hilo somo. Na ndio maana alimwambia mume wangu kufuru ufe tu. Lakini Ayubu anajua hilo somo. Anasema hapana, siwezi. Mungu wangu ni mwaminifu. Kwa nini haogopi? Kwa sababu watoto wamekufa. Haogopi kwa sababu kondoo wameondoka, ng'ombe wameondoka, utajiri umeondoka, kiwanja kimeondoka, jengo limeondoka, nyumba imeondoka, kwa sababu hakuzaliwa na jengo. Anamwambia hivi, sikiliza, nalizaliwa na itoka tumboni kwa mamangu nikiwa uchi, hivi vyote nimevipata hapa. Waliochukua hawajui tu kwamba hivi nimevipatia hapa, naweza kupewa tena mahala pengine, naweza kuwa navyo tena mahala pengine, hawajui. Ndicho ambacho anasema Ayubu. Anasema hivi, nalitoka tumboni kwa mama yangu niko uchi na nitarudi nikiwa uchi. Maana yake nini? Hakuweka tumaini kwenye vitu. Hakuweka tumaini. Wewe umeweka tumaini kwenye nini? Kazi. Ikiondoka kazi, una haha, naishi hapa mjini, nitakulaje hapa mjini, nitafanyeje? Na ndio maana kuna mtu anakutegea mtego, anasema acha nimchonganishie kazini ili afukuzwe kazi tuone jeuri yake. Kwa nini? Kwa sababu naye akili yake ni ndogo, ni ndogo tu kama ufupi wake ulivyo. Yaani akili yake ni finyu kama ufinyu wake ulivyo. Hajajua kwamba wewe hauishi kwa ajili ya kazi. Paulo anasema ndani yake ninaishi, ndani yake nina uhai wangu. Hapaongelewi kazi pale, wala hapaongelewi mshahara wa milioni 2 wala milioni 3. Panaongelewa Yesu Kristo. Yesu ndiye uzima wetu na ndiye faraja yetu na ndiye kila kitu chetu. Ukimnyang'anya Yesu hapo tunakatana mapanga. Lakini sio kazi. Sio nini? Kazi chukua, si zetu. Ila mimi nazitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ila yeye mnazitumia kwa Ajili ya utukufu wa shetani, ila mimi naitumia kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema hivi, kama kazi sio ya maana bado nafanya kazi. Tunafanya kazi ili tutumie kwa ajili ya utukufu wa nini? Wa Mungu. Ila nyie mnafanya kazi na ndiyo maana mnaweza kuwachonganisha watu na mabosi zao ili wafukuzwe kazi, ili wale jeuri yao hapa mjini. Hamjajua kula kwao haitegemei kazi mlionayo. Kama ingekuwa hivyo basi Elia jeuri yake ingeishia pale alipofunga mvua, ule utaratibu wa kinchi wa kutoa mazao ulipokuwa umekatishwa, lakini mwamba akaendelea kula. Nasema utaendelea kula hata hakuna kazi, hata hakuna mshahara, hata hakuna chochote. Usiogope. Anawaambia msiogope mtakapoingia katika majaribu, msiogope. Msiogope. Unaogopa nini? Tumaini lako umeweka wapi? Tumaini lako umeweka wapi? Unajua sasa watu watapukutika. Watu wakipukutika nitaanza upya, nitaanza sifuri. Sikiliza, sikiliza. Ayubu anasema sikuzaliwa na nguo, nilikuwa sina nguo. Maana yake hata wewe haukuwaga na kazi, haukuwaga na hiyo elimu uliyoipata. Kuna mahala uliipata ukaipata. Mungu aliyesaidia uipate ile kazi, ile elimu, hata na hii ikiondoka atasaidia kwa namna nyingine, kama vile Elia ambavyo watu wakasema eti amesema isiwepo mvua, hasa naye atakula nini? Si tukiishia njaa naye ataishia njaa, tusipovaa nguo naye hatavaa nguo. Walikuwa hawajui kwa sababu akili zao ni finyu, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango mwingine ambao alikuwa ameuandaa, na ndio maana kijito kilichopauka akamwambia nenda Sarepta, kuna mwanamke mmoja mjane anaunga kidogo na mafuta kidogo, kamwambia kutengenezee wewe kwanza, alafu mtashare muujiza na yeye. Nasema kwenye shida yako atokee mwanamke wa Sarepta ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Atakapokutunza Mungu amtunze, atakapokulisha Mungu akulishe kwa damu ya mwana-kondoo. Hebu sema siogopi kwa jina la Yesu. Siogopi. Siogopi. Lazima uiambie nafsi yako, roho hii lazi, mwili ni dhaifu. Kama kuna kitu kibaya ni mwili. Mwili unakuambia hivi utaibika, mwili unakuambia hivi utakwisha, mwili unakuambia hivi unafutika kwenye historia. Sasa jaribu kupambana. Ndio pale sasa matamanio ndani yako yanaanza kuzaliwa. Unajua shetani ana uwezo kuweka tamaa ndani yako, tamaa mbaya au tamaa nzuri. Maana yake kama ni tamaa mbaya, maana yake tamaa ya dhambi, au kama ni tamaa nzuri, maana yake tamaa labda ya ukubwa, tamaa labda ya kuheshimiwa, tamaa ambayo lakini atahakikisha unaitimiza kwenye njia mbaya, atahakikisha unaitimiza kwenye njia mbaya ili kwamba uanguke. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Sema nimekataa. Hata kama hawataki waambie nimekataa. Hata kama akikuuliza umekataa nini, waambie mtajua nyinyi wenyewe. Pigieni mstari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiwaje, usiogope. Usiogope mambo yatakayokupata. Huyo Ibilisi. Anasema nani hapa? Anatajwa nani hapa? Anasema nani? Ibilisi. Ila wewe humtajaji Ibilisi. Kuna mtu ulimweka. Yaani kabisa mchungaji mwenzangu anamtumikia Jehova. Na mimi namtumikia Jehova. Anawekea kitumbua changu mchanga. Unamuona mchungaji mwenzako? Kumbe sio mchungaji mwenzako. Ni Ibilisi. Unamuona ni Yuda, sio Yuda. Ibilisi. Alafu kitu ambacho hakijui Yuda, baada ya Ibilisi kutoka na jinyonga, ndio unaweza kuwa na hofu, unakuwa na mawazo jamani. Ukimwona unajificha. Unajificha nini? Hivi unajua wewe kama hujajua, kuna watu wakikuona sasa hivi wanajificha kwa sababu walikuwekea target. Wakasema hautavuka huu mwaka, hautafika hapa, ndio maisha yako yamekwisha, umetoka kwenye. Walikuona hawatamani hata kuonana wewe. Kwa nini? Kwa sababu wanashangaa wakiona, he, imekuwaje? Maana yake nini? Sio wao. Sasa ukutana nao watie moyo, waambie songa mbele. Na ndio maana utaona maandiko yanasema wakati Yusufu ameshakuwa waziri mkuu, ndugu zake wakahofu, wakasema tumekwisha, waziri mkuu tena tulimuua tena na tusingizia hivi.
Akaambia, sikilizeni ndugu zangu, msio na wasiwasi. Nyie mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia mema ili kwamba itokee siku kama hii kuokoa taifa. Ina maana kumbe kuna wakati mwingine ili uokoe watu, ili uokoe taifa, kuna mtu somewhere atatumika kabisa. Usiangalie cheo chake, usiangalie elimu yake, wala status yake. Anaweza kuwa na status kubwa hujawahi kutegemea, lakini shetani anamchomoa. Kwa nini? Kwa sababu lazima mapenzi ya Mungu yatimie. Wewe unataka nani amsaliti Yesu? Eh? Unataka nani amsaliti Yesu? Sema watu Yuda. Alafu mbaya zaidi yule baada ya kujua ndani nje. Anakujua kabisa, anajua kabisa huyo mbio zake zinaishia. Shetani hachukui mtu ambaye hana historia na wewe. Anachukua mtu ambaye ana historia na wewe tangu day one, anakujua kabisa. Umekuwa kuwa, ingalau umekuwa kuwa sasa, umenawiri, asemaje anakomesha. Alifikia tu umenawiri kwa sababu yeye kukupa position. Anafikiri kwamba umenawiri eti kwa sababu ya yeye ingalau kukupa. Unajua nilikuwa nawasaidia tu, nilikuwa nawasaidia. Wewe unatusaidia sisi. Ndugu yangu, huwezi kumsaidia Mungu. Mungu anatusaidia sisi.
Amen.
Tuko sawa sawa? Kwa hiyo usiogope, anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kila jaribu ni nafasi ya kutenda mema. Hujanielewa? Kila jaribu linalotokea kwenye maisha yako ni nafasi, ni opportunity, ni fursa ya kutenda mema. Namaanisha nini? Adui jaribu anapolileta, yeye ni opportunity ya kufanya mabaya, kufanya dhambi. Ila Mungu yeye ni opportunity ya kufanya mema. Kwa hiyo uwe na mtazamo wa kimungu kwamba inapokuja jaribu, Mungu anachotegemea kwako ni wewe kutenda mema. Jaribu ni jiwe la kupandia ngazi kwa mtazamo wa Mungu. Kwa mtazamo wa adui, jaribu linapotokea ni kukuondolea hadhi, kukuondolea ujasiri, kukuondolea confidence. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ili uweze kutenda mema, kwa sababu kwanza jaribu linataka kutengenezea tabia ya Kikristo, tabia ya Ukristo, yaani tabia ya Kristo. Linataka kujengea au kutengenezea tabia ya Kristo. Na unapoelewa hayo yatakusaidia. Lakini pia lazima kwanza uzijue tabia za Kristo, sifa za Kristo ni zipi. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22 linaongelewa tunda la Roho. Tunda la Roho maana yake ni sifa au tabia za Kristo. Ndio maana sisi tunaomfuata Kristo lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu, afu lizaliwe tunda la Roho. Hilo tunda la Roho sasa linaitwa upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili. Hilo ndio tunda la Roho. Maana yake nini? Ili uvuke au ujifunze au utende mema katika jaribu, maana yake lazima tunda la Roho liwepo ndani yako. Utakuwa mwaminifu, utakuwa na kiasi, utakuwa na uvumilivu, utakuwa na upendo. Kilichomuongoza Yesu kuwasaidia wale majambazi waliomteka ni upendo tu, ni love. Petro ni hasira. Hasira ndio ilisababisha upanga nini utoke. Hasira sio upendo. Mtu mwenye upendo hawezi kutoa upanga. Ukiona mtu ametoa upanga, upanga inaweza kuwa barua ya kuresign. Anakutolea barua ya kuresign, anakutolea mkataba, anakutolea, huo ndio upanga.
Ila mwenye upendo anasema hapana, siwezi kumtolea upanga huu. Okay, sawa, endelea na haya mambo yako, hawezi kutolea upanga. Lakini mtu ambaye ndani yake hana tunda la Roho lazima atoe upanga. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kwa nini tunasema hivyo? Shetani ana uwezo wa kumjaza mtu moyo mbaya. Anaweza kuwa rafiki yako kabisa. Na anakujazaje hayo? Unamwona kwa mfano, kusoma kwenye Biblia, Kaini na Habili wote wanamwabudu Mungu, wanamtolea Mungu sadaka. Huyu anafanikiwa, huyu hafanikiwi. Na kwa sababu huyu hajafanikiwa tayari sasa shetani, kwa sababu ndani yake kuko empty, hamna tunda la Roho, anaweka moyo wa kisasi, lazima nimuue, lazima nimkomeshe. Anamwambia twende uwandani. Mungu anamwambia hivi, anamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Mbona umejaa ghadhabu? Ukitenda mema hautapata kibali, ila dhambi iko mlangoni na kuotea, ila ya kupasa uishinde. Kuna watu saa hii dhambi iko mlangoni, anakufanya dhambi ya kumsulubisha Yesu, yaani kabisa dhambi iko mlangoni, lakini Mungu anamsemesha, anamwambia hivi, Kaini, mbona umeghadhibika sura yako? Nini shida? Dhambi iko mlangoni na kuotea, inakutamani, ila ya kupasa ushinde. Sasa ni juu yako kushinda. Usipoishinda utamshika Habili, utampeleka uwandani. Ukimpeleka uwandani utamaliza biashara, kazi kabisa, ila ardhi italaniwa kwa ajili yako. Hasa ardhi ni shamba, manake ardhi ni mahala ambapo unalima, unalima, unapata mazao, ndiyo ardhi. Sasa sisi tulioko mjini hatuna mashamba. Ardhi sisi kwetu ardhi ni ofisi ya Tigo, tunafanya kazi, ndio ardhi yetu, ndio tunalima pale kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 tunapata salari. Hiyo ndio ardhi. Hasa sisi tusema hivi, hamna, hii ilikuwa inaelezewa ardhi kwa wakulima, mimi sio mkulima. Ardhi ni chochote ambacho kinakupa nini? Kula. Kinalaaniwa. Alafu unaanza kuwa mtoro duniani. Unaona madhara eh? Ila ni kidogo tu, ni hasira tu, lazima nitamkomesha. Lakini kumbe hujajua kabisa unatengeneza, ndio unajiingia kwenye jaribu la kukata na shoka ambalo halikuathiri tu wewe. Kaini halikumwathiri yeye mpaka kizazi chake, wakapitia yale. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo iko hivyo. Ardhi imelaniwa, na ardhi ikilaniwa haikupi. Ndugu yangu, ardhi inaweza kukupa mara ya kwanza wakati wanafanya kampeni. Ardhi inakupa mkaa, unavuna gunia 50. Ndugu yangu, mavuno ya pili, kama utapata gunia moja, basi nenda katambikie. Haupati. Ni ardhi. Ardhi inakataa, kwa sababu kuna damu inalia mahala fulani. Jaribu kuwaza, Habili hayupo, lakini damu yake inalia. Yaani damu inalia. Yaani kuna jasho lako, kuna nguvu yako, kuna kuwekeza kwako, ambapo tayari mtu amekuhesabia si kitu, alafu anakwambia ondoka na kuwa, anapokuwa ndio kinaanza kulia kile, kinalia, kinapolia vitu vinazuiliwa, haviji. Ndiyo maana tenda kwa akili, usitende ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo shetani anaweza kuotea. Sasa kwa dakika chache tu, mchakato wa hatua 4 za jaribu. Sasa majaribu huwa yana hatua zake. Kibibilia Kuna mchakato. Namba moja, tamaa. Namba moja ni tamaa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo, hilo neno tamaa. Yakobo ile sura ya kwanza, nataka tumalizie hapo. Ziko nne lakini sitazisema zote. Ngoja niseme tu hii moja ya tamaa, alafu tukaombe. Hiyo nyingine na zingine tutakuja kuzungumza wakati mwingine tutakapoendelea na somo letu la jaribu. Usiombe usije ukaingia majaribuni. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Anasema hivi, 13 hadi 14. Nianze mstari wa 12. Heri mtu astahimiliaye majaribu. Neno kustahimili maana yake kuvumilia. Yaani jaribu linapotokea vumilia, stahimili. Anasema heri, amebarikiwa mtu astahimiliaye majaribu, kwa sababu akiisha kujaribiwa ataipokea taji ya uzima. Akiisha kujaribiwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mstari wa 13, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Kwa hiyo unapojaribiwa sio ukasema Mungu anakujaribu. Mungu hajaribiwi na maovu. Kwa sababu kwanza Mungu haiti majaribu. Anasema Mungu hajaribiwi na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Yaani yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Ndio maana tumeona Yusufu anawaambia hivi, nyie mlikusudia mabaya, halafu Mungu katika mabaya yenu yeye akakusudia mema. Yaani maana yake Mungu akabenefit, akasema okay, anyway, katika haya nataka niyatumie kwa sababu mmenisaidia kazi kumwandaa waziri mkuu atakayekuja kuwaokoa watu baadaye. Maana yake kuna namna nisingeweza, kwa sababu sina lugha ambayo ningemwambia Yusufu apitie aende gerezani, sina, kwa sababu mimi kwangu hakuna ubaya, lakini yeye amenisaidia. Ni kama opportunity kwa Mungu. Shetani anapokusukuma kwenye moto ni opportunity. Yaani lengo lake ni kuangamiza, lakini Mungu lengo lake ni kuona, anaona fursa kwamba hapa lazima niabudiwe na hii taifa. Lazima baada ya hapa nataka nipate. Kuna namna siwezi kuhubiri, wakapita wakina Danieli wakaanza kuhubiri mtaa kwa mtaa na watu wote wakangeukia mimi, lakini kwenye hili sio tu wataabudu, lakini hata yule mpinzani ataanza kuhubiri Injili. Jamani, asionekane mtu yoyote atakayeabudu kwa Mungu awe mwingine yoyote isipokuwa kwa Mungu wa Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego. Na ikitokea umeabudu Mungu mwingine unakatwa kichwa. Yeye mwenyewe anasimamia na jeshi linaingia pale inasimamia. Wakina Danieli wasingeweza kwa sababu walikuwa hawana jeshi, walikuwa hawana vituo. Kwa hiyo tayari tunaona Mungu ana benefit katika hilo. Mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake. Aha. Kwa hiyo kumbe hatua ya kwanza, process ya kwanza ya jaribu ni tamaa. Tamaa. Na anasema hivi, hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo mchakato wa hatua za jaribu inaanza tamaa. Ndio maana Mungu hamjaribu mtu, kinachokujaribu ni tamaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tamaa kimsingi inaletwa na shetani. Anaweza kuleta tamaa mbaya ya dhambi au tamaa nzuri ya kutaka kupendwa na kila mtu, ya kutaka kuheshimiwa na kila mtu, ya kutaka kuwatawala wengine. Kimsingi tamaa nzuri, lakini sasa anaweka wazo ndani yako. Hili wazo unaanza kulifanyia kazi kwenye njia mbaya, kwa sababu mtu mwenye tamaa ya kutawala, kutawala ni lugha ya Mungu. Mungu ametaka tutawale, ila kama ni uongozi wa tamaa mbaya na una force, maana yake inabidi uue ili utawale. Lakini kutawala sio kitu kibaya, kwa sababu tumeumbwa tutawale, ila wewe unaanza kutumia njia isiyo sahihi, njia ya mkato. Au inawezekana hilo jambo sio wewe, kuna mtu mwingine anatakiwa atawale, wewe utatawala kitu kingine, lakini unang'ang'ana utawale kile ambacho sicho. Hapo ndipo sasa jaribu linapoingia au linapoanza kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo tamaa ndiyo chanzo cha mambo yote, na tamaa huwa inachukua mimba, alafu kikomaa inazaa. Tamaa ya fedha, tamaa ya mali, si riziki. Yaani huridhiki. Unajua kuna, mimi nikwambie kitu fulani hivi. Kuna kitu unaweza kukipata ni kidogo, ila unasikia raha kwa sababu hakina damu ya mtu. Sio wingi wa vitu unaomfanya mtu afanikiwe. Unaweza kuvipata vingi, kuna raha. Waulize matajiri ambao wana utajiri wa kichawi, hawalali vitandani. Yaani wapo tu, hata wakisikia tu pa fulani ameloga. Wewe unakuwa ni tajiri, una kila kitu, umelogwa na nani wewe? Hajiamini hata yeye. Kwa nini? Kwa sababu utajiri. Lakini mtu ambaye utajiri wake uko sawa, yuko vizuri, hawezi kuwa na mabodyguard eti alindwe. Wewe unalindwa na mabodyguard, umefanya nini wewe? Yaani wewe Mungu amekuinua. Yaani Mungu amekuinua kutokea mavumbini, amekuketisha na wakuu. Halafu bado unakuwa na hofu. Unakuwa na hofu ya nini? Unakuwa na hofu ya nini? Kwa sababu Mungu ndiye amekuinua. Na kama Mungu amekuinua na amesema ya kwamba hakuna mtu atakayekushusha, ndio maana Mungu anamwambia Musa, hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye amemuinua Musa akamweka pale. Nani anatokea ili achukue cha Musa? Hayupo. Ila kama umejipeleka, lazima uweke bodyguard. Kwa sababu jamaa watakuja kuchukua cha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame, nataka tuombe. Muombe Mungu usiingie majaribuni. Tazama, wewe ni Mungu wangu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
mwili.
Je, kuna neno gumu lolote
Gumu lolote
usilo
Asante Bwana kwa sababu upo ili tusipotee, hatutapotea kamwe. Bwana, tuokoe na yule mwovu katika jina la Yesu, tuokoe na makucha yule mwovu, tuokoe Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, tuokoe na hatari, tuokoe na hatari iliyowekwa mbele yetu, tuokoe Bwana majaribu yaliyo mbele yetu, tusaidie Bwana, tusiingie majaribuni. Tengeneza hali zetu ndani yetu, weka tunda la Roho, Roho Mtakatifu chipuka ndani yetu, chipua tunda la Roho ndani yetu, weka upendo ndani yetu, weka fadhili ndani yetu, weka uaminifu ndani yetu, weka uvumilivu ndani yetu, weka kiasi ndani yetu, weka utu wema ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Rekamandoroboshatarababa erakapayababoboshenderiabatara, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Erakapayamandoroboshenderiabataraba, walikusudia mabaya, lakini Bwana katika mabaya yao umeyakusudia mema, ili kutokee kama siku ya leo kuokoa taifa la Israeli, kuokoa watu kama hawa waliopo leo. Baba, maana Bwana wewe unaangalia katika neno lako ili upate kulitimiza. Wewe unaangalia katika neno lako upate kulitimiza. Timiza neno lako e Bwana, timiza mapenzi yako e Bwana, timiza makusudi yako e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Maana roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Tusaidie Bwana, tusiingie majaribuni, tusianguke majaribuni, tusipotee majaribuni, tusizamie kwenye majaribu, katika jina la Yesu. Wewe umekusudia tujifunze, umekusudia tutende mema, lakini adui amekusudia mabaya, amekusudia mabaya kwenye gereza letu, amekusudia mabaya kwenye ugonjwa huu, amekusudia mabaya kwenye ukata huu, amekusudia mabaya kwenye hali hii, amekusudia mabaya kwenye kukosa kwetu, amekusudia mabaya kwenye kukosa eneo la kwetu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, na ibomoa ile madhabahu ambayo imejengwa kwa ajili ya kutudhoofisha, kwa damu ya mwana-kondoo, na ipiga ile kafara iliyotolewa kwa ajili ya kutudhoofisha, kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, kainuka mfalme mpya asiyemjua Yusufu. Yuko mtu mpya ameinuka, asiyejua damu yako, asiyejua neno lako, asiyejua jina lako lipitalo majina yote. Yuko farao mpya ameinuka, yuko farao mpya ameinuka asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wa kwake, naona tazama, wana wa Israeli wengi wana nguvu kutuliko. Tazama wanapokwenda, wanaielekea ile nchi ambayo wamekusudiwa, ile baraka walioikusudia. Tazama Bwana, adui ameona kule tunakokwenda, ameona yale mafanikio yanayokuja, ameona ule utele uliokuja, ameona zile nafsi zinazookolewa, ameona ile mioyo ya watu iliyo tayari kumcha Bwana. Tazama, ameinuka adui, ameinuka adui ya Bwana, ametenda kwa hila, ametenda kwa hila. Maana ndipo mfalme mpya asiyemjua Yusufu akasema, haya tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Tazama farao mpya ya Bwana anatenda kwa akili, anatenda kwa hila, anataka kutupunguza, kutuharibia mwendo. Kwa damu ya mwana-kondoo amekuja kuzuia mwendo, amekuja kuzuia hatua, amekuja kuzuia ustawi, amekuja kuzuia mwendo. Naomba e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo, kama ambavyo farao mpya alileta mipango yake na mikakati yake kuwatesa Israeli na kuwafanya ili kwamba wapate kuangamia, lakini e Bwana, kusudio lake halikutimia, kusudio lake halikusimama. Uliwaongeza nguvu Israeli, wakaongezeka, wakaendelea kuwa na nguvu. Muongeze huyu mama, muongeze huyu baba, muongeze huyu dada, muongeze huyu kijana, muongeze e Bwana kwenye shida yake, kwenye tabu yake. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, roho ya uvumilivu, roho ya kumcha Bwana, roho ya imani, katika jina la Yesu, aweke tumaini kwako, aweke tumaini kwako kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapayamandorobaba, umesema nikuite wakati wa mateso, nikuite wakati wa mateso, nami nitakutukuza kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakuita Bwana wakati wa mateso yangu, kama vile Yesu Kristo alivyokuita wakati wa mateso yake, alipoenda kwenye bustani ya Gethsemane, akaomba, akaomba mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu. Baadaye Ninakuita e Bwana, ninakuita e Bwana katika shida yangu. Imeandikwa kamlia Bwana katika dhiki zao, naye akawaponya na shida zao. Ulituma neno lako uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Litume neno lako e Bwana, maana imeandikwa, pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika. Ndani yake ndimo mlimo na uzima, uzima nuru ya watu, nayo nuru ya gizani, wala giza halikuiweza. Asante Bwana kwa sababu ya nuru yako. Asante Bwana kwa ajili ya kutuma neno lako. Umetuma neno lako mchana wa leo, umetuma neno lako Bwana usiku wa leo, umetujia kwa neno lako usiku wa leo, umesema nasi kwa neno lako siku ya leo. Asante Bwana. Rekapaya batorobo, naliadhimisha jina lako, nalitukuza jina lako, naliinua jina lako lipitalo majina yote. Asante kwa wema wako na fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante Bwana Mtakatifu. Erakapayaba, utatengeneza na mlango wa kutokea, utatengeneza mlango wa kutokea, utatengeneza mlango wa kutokea. Asante kwa ajili ya mlango ulioutengeneza tayari, kama akina Shadraka, Meshaki na Abednego uliwatengenezea mlango ulipotokea ndani ya moto, kama sura ya mwana wa miungu, ukawatengenezea mlango wa kutoka ndani ya jaribu. Na ndipo Nebukadneza akawaita akamwambia, enyi watumishi wa Bwana, tokeni ndani ya huo moto. Ulitengeneza mlango wa kutokea. Shadraka, Meshaki na Abednego, inakushie Bwana mtu huyu, mama huyu, kijana huyu, dada huyu, baba huyu, kijana huyu, tengeneza mlango wa kutokea. Mtumishi wako aliyepita katika majaribu, tengeneza mlango wa kutokea, kama vile Ayubu alivyoingia ndani ya jaribu la kufiwa na watoto, alipoingia kwenye jaribu la kupotelewa na mali zake, alipoingia kwenye jaribu afya kwa mgogoro, lakini Bwana ulitengeneza mlango wa kutokea, ukamrudishia vyote alivyopoteza, alivyonyang'anywa. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, ninakuazimisha peke yako kwa damu ya mwana kondoo. Rekapayamandorobo sheteria baba, erakapayamandorobo shenderia batara baba, erakapayamandorobo shenderia mandorobo.